Ni siku ya Jumapili asubuhi ya leo ambapo mtazamaji wangu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema, Jumapili njema, ambapo ninaamini ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama na umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu na uko katika pilka pilka za kujiandaa ni kwa sababu ya kwenda katika nyumba ya ibada kwa siku ya leo. Basi kabla hujaenda kanisani, ninakusihi tu ili ukaweze na kukaribia katika runinga yako ili tukaweze na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani, Muasa Pastorate, Iveti Pastorate. Karibu Pastor, ukaweze na kutubariki.
Pendwa mtazamaji wa Undugu TV, karibu siku hili ya Jumapili, siku ambayo ni ya Bwana aliyoipanga kwetu ili tukapate kuwa katika ibada zote za kumwabudu na kumshukuru Mungu, kwa sababu alituumba ili tukapate kumwabudu. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja kuenda katika kanisa na kumwabudu Mungu, sababu alituumba. Hilo ndilo sababu ambalo Bwana alituumba. Haya mengine ni mambo tu ya kufuata lile jukumu ambalo Mungu alitupea. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ni siku ambayo ni ya Bwana ya kumwabudu. Hivyo basi karibu katika neno la Bwana ambalo tutaenda kulisoma katika kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili kifungu hicho cha kwanza mstari wa 6 tutasoma kufika mstari huo wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Basi usionee haya ushuhuda wa Mungu wetu, wala usionee haya mimi mfungwa wake, bali vumilia mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa wito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu tutaenda kulisoma siku ya leo na tukapata kusikia kutoka kwako siku ya leo. Bariki neno lako, bariki mpendwa mtazamaji, ili Mungu wetu wa mbinguni tukapate kupokea jambo la maana katika maisha yetu. Neno lako likatuzingire na neno lako tukalinene popote pale, sababu neno lako ni kuu maishani mwetu. Hivyo basi nena nasi, maana tumeenda kukimya mbele zako na kusikiliza mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu siku ya leo ni kuchochea karama. Na mtumishi wa Mungu Paulo akinena katika waraka wake wa pili kwa Timotheo, aliongea kuhusu kuchochea karama na alihimiza Timotheo ili akapate kuchochea karama. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, kila mtu ako na karama. Kila mtu ako na karama ambayo amepewa na Mungu ili akapate kuichochea. Na kama vile tulikuwa tunafurahia sana kupokea Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe alikuja kwetu na kila mmoja akapewa jambo ili akapate kuikaramia ama kuichochea. Hivyo basi Paulo naye alinena na Timotheo na akamwambia ya kwamba achochee karama ambayo alipewa na Mungu, asizimie kuifanya, bali akaichochee na kuifanya. Biblia inasema kwa sababu hiyo Na kukumbusha, si kwamba alikuwa ajui, bali Paulo akamkumbusha aichochee karama ambayo alipewa na Mungu, na akasema ya kwamba iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Paulo anataka kutengeneza Timotheo ili akawe mtu wa kufaa machoni pa Bwana, ili akawe mtu wa kutegemewa. Hivyo basi anaambiwa ya kwamba achochee hiyo karama. Kwa sababu gani? Mungu hataki mtu wa uoga, na Mungu hafanyi kazi na mtu wa uoga, bali awe na nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Kwa sababu gani? Mungu atamtumia, na atakapomtumia ni vizuri awe katika hali ya ukakamavu, awe na nguvu ya kusimama katika mwanya wa Mungu, ili Mungu akapate kumuongoza katika ile kazi. Basi Biblia inasema usionee haya ushuhuda wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asiuonee haya huu ushuhuda wa Mungu, kwa sababu Mungu amemwekelea mikono. Mungu amemchagua ili akapata kufanya ile kazi ambayo amemchagulia. Anasema ya kwamba wala usionee mimi mfungwa. Paulo akiandikia Timotheo barua hii ya Timotheo ya pili, alikuwa mfungwa na alikuwa anahitaji kazi ya Mungu, na kama kunaye mtu aliyekuwa anapenda Mungu ni Paulo, kwa sababu hata kama alikuwa mfungwa, yeye mwenyewe alipenda kazi ya Mungu. Na ndio maana tunaona anataka kukuza Timotheo awe mtu wa kutegemewa, anakuza Timotheo awe mtu wa kupenda kazi ya Mungu, na anamwambia ya kwamba asimuonee haya mimi mfungwa wake, bali avumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu za Mungu. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, neno la Mungu linatutia nguvu. Neno la Mungu linakuza maisha yetu. Na ninapenda kusema ya kwamba tunapokaa katika maisha haya, ni vizuri kila mmoja agundue ni nini Mungu aliyempa ili akapata kuichochea. Kwa sababu asipoichochea ile kitu Mungu aliyempa, ile Roho Mtakatifu aliyekuja alitupa, tusipoichochea, hakika Bwana hatatupa zawadi, ama hatatupa ile nguvu ama ile uwezo katika hali zetu. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu achochee karama yake. Na Biblia inasema baadaye alituokoa akatuita kwa wito mtakatifu. Kila mtu aliitwa na Mungu. Kila mtu aliitwa na Mungu. Wito ambao uliitwa na Mungu tofauti ni kule kuchaguliwa. Kwa sababu tuliitwa sisi zote, lakini Mungu alituchagua. Wengine wakawa walimu, wengine wakawa madaktari, wengine wakawa wachungaji. Mungu alituita na wito wake, na alipotuita akatuchagua ili kila mmoja akachochea ile karama yake. Wewe ulioko ukiwa mwalimu, chochea karama yako. Wewe ulioko kuwa daktari, chochea karama yako. Wewe ulioko kuwa mchungaji, chochea. Maana tuliitwa na wito. Biblia inasema ya kwamba tuliitwa na wito mtakatifu. Na kukumbusha mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, tuliitwa na wito mtakatifu. Hivyo basi tuchochee. Chochea ile uko nayo, kile uko nacho kichochee, lakini usitumie kwa kudharau wale wengine, usitumie kuona wale wengine hawafai, usitumie kuona wewe ndiye umewekwa hapo, lakini chochea ukijua ya kwamba ni Mungu alikupa, ni Mungu alinipa kuwa mwimbaji.
Kwa nyimbo za Injili. Alinipa ili nikapata kuchochea wengi wakabadilike, wengi wakamfuate Kristo, wengi wakaachana na mambo mabaya. Chochea ukijua ya kwamba uliitwa na wito mtakatifu, hukuitwa na wito ambao umejaa madharau, hukuitwa na wito ambao umejaa mambo mabaya, bali uliitwa na wito mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Hakutuita kwa sababu tunafaa, hakuniita kwa sababu ya kwamba hakuna mwingine hapaswi kukuitwa. Aliniita kwa kadri ya hakutuita kwa kadri yetu sisi, bali kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Aliniita kwa makusudio yake. Inafaa tuchochee tukijua ya kwamba Mungu alituita na alituita kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Aliniita kwa kusudi lake, alikuita kwa kusudi lake. Hivyo basi tuchochee tukijua ya kwamba kuna mtu alilipa gharama ili tupate hiyo karama uko nayo. Kuna mtu alilipa gharama ili niwe jinsi nilivyo. Kuna mtu alilipa gharama ili niwe mahali niko. Hiyo position ulio, kuna mtu ilichukua mkono wake. Hivyo ina maana tukae katika kujua makusudio ya Mungu, na tukijua makusudio ya Mungu, hakika wema na fadhili na neema yake itatuandama, itaniandama na itakuandama, sababu utakuwa ukichochea ile Mungu aliyokupa. Biblia inasema neema hiyo tuliyopewa katika Kristo Yesu tangu milele. Neema hiyo tulipewa ni kwa neema tu, mpendwa, ni kwa neema. Wengi walitamani sana kuwa in that position na hawakupata. Ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema kuwa mimi ni pastor, ni neema kuwa wewe ni mwalimu, ni neema kuwa wewe ulioko mahali pale, ni neema ya Mungu. Kuna mtu alilipa neema ili tuwe mahali tulipo. Hivyo basi tuchochee kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, tuchochee kwa nguvu za Mungu, sababu ni kusudi lake. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa sababu unatupenda na upendo ambao Bwana kwetu haupimiki, sababu nguvu zako zimetamalaki katika maisha yetu. Tunakushukuru, tunalisifu jina lako Baba. Asante ni kwa ajili ya siku hii njema ambao Bwana umetubarikia na neno lako. Wacha ukaibariki, wacha ukabariki mtazamaji wa Undugu TV, na wacha Bwana neno lako likakae katika maisha yetu. Neema yako itutoshe, na kwa yote Bwana tuzingire na ua lako. Katika jina la Yesu Bwana wetu tumeomba. Amina.
Kuchochea karama. Kila mtu yuko na karama yake ambayo Mwenyezi Mungu ameweza na kumbariki nayo. Kuna kile kipawa ambacho Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki nacho. Yaani kuna karama ambayo Mungu ameweza na kukubariki nayo, mwenzako hana hiyo. Na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza yani na kutuambia na kutufundisha ya kwamba kila mtu aendelee na kuchochea karama yake. Ifanyishe kazi. Usije ukakaa tu. Na usije ukajipiga kifua ama ukaringa ni kwa sababu ya hiyo karama ambayo Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki nayo. Na usije ukakaa tu, ifanyishe kazi. Na yule mwingine akifanyisha ile yake kazi, kazi ya Mwenyezi Mungu, mwili wa Yesu Kristo, tutaweza na kuendelea na kuujenga, na kazi ya Mwenyezi Mungu itaweza na kuendelea na kukua siku baada ya nyingine, kazi yake itaendelea na kusimama imara. Hivyo basi, endelea na kuchochea karama yako, endelea na kuifanyisha kazi, usije ukakaa tu, usije ukaringa ni kwa sababu ya hiyo.
Usije ukaona wengine hawawezi, ni kwa sababu ya hicho ambacho Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki nacho. Ifanyishe kazi na yule mwingine ifanyishe kazi. Tukiangalia tu kubarikiwa na Mwenyezi Mungu na tukiangalia tu kujenga mwili wa Yesu Kristo ambayo ni kanisa yake, ni kanisa lake, na tukiendelea na kufanya kazi huyu na yule, tukishikana vizuri, Mwenyezi Mungu ataweza na kufurahia. Mwenyezi Mungu ataweza na kutubariki. Ninajua unajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani. Ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka. Pasa, tumeshukuru sana, ni kweli hiyo wiki yote umetubariki. Mungu awe pamoja nawe na Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Mimi hapa nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.